Dimtei ndo langu jina. Leo niko hapa kwa ajili ya kupeana elimu ambayo inahusiana na jinsi ya kutoa mimba kwa kutumia majivu ya moto. Sasa kuna story hapa ambayo inaelezea majivu jinsi yanavyotumika kupanga uzazi na utoaji wa mimba. Sasa njia hii imekuwa ikitumika sana hasa katika jiji la Mbeya katika nchi yetu hii ya Tanzania. Licha ya serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kutoa elimu ya kutumia njia za kisasa za uzazi wa mpango kote nchini, baadhi ya wanawake katika wilaya ya Mbeya vijijini na jiji la Mbeya wamekuwa wakitumia majivu kama njia ya kupanga uzazi na kutoa mimba zisizotarajiwa. Uchunguzi uliofanywa na waandishi wa mamlaka hii katika mji wa Mbalizi Mbeya vijijini na kata ya Manga na Forest jijini Mbeya umebaini kuwa wanaoongoza kwa kutumia njia hiyo ni pamoja na wake za watu na wahudumu wa baa. Wanawake waliohojiwa wakiwemo wawili kati yao ambao wakawa na mahusiano na mwandishi wa makala hii ili kukamilisha uchunguzi. Walisema kuwa majivu hayo wanakunywa kikombe kimoja bila ya kumaliza kila baada ya kumaliza kufanya tendo la ndoa na wanaume ambao wana mahusiano nayo ya kimapenzi na wengine wanaume zao. Majivu unatakiwa unywe ndani ya masaa 12 baada ya kutoka kufanya tendo la ndoa ili mimba isitunge, anasema Mama Angel, mkazi wa eneo la Mbeya, akiwa na mwenzie Mama John ambaye ni mke wa mtu. Mama Angel anakiri kuwa amewahi kutoa mimba kwa njia za kisasa ambayo haikuwa mimba ya mumewe, na alipoambiwa kuwa kuna njia zingine za kujikinga ikiwemo kunywa majivu baada ya tendo la ndoa, ameendelea kutumia njia hiyo kwa miaka 3 sasa. Kule hospitali nilitundikiwa maji ya uchungu ambayo yanaongeza njia na ndani ya masaa 3 mimba ikatoka, anasema Mama Angel bila kutaja hospitali aliyotolea mimba. Uchunguzi huo uliofanywa mwezi Oktoba kumradhi, uliofanywa mwezi Agasti mwaka huu umebaini kuwa kwa sasa wanawake wengi hawapendi kutumia njia za uzazi wa mpango wa kisasa, mfano sindano, vipandikizi na vidonge, kwa madai kuwa huduma hizo zina madhara. Wanawake 43 waliohojiwa wakiwemo wake za watu 13 walisema kuwa madhara waliyopata baada ya kutumia njia za uzazi wa mpango wa kisasa ni pamoja na kupoteza hamu ya kufanya tendo la ndoa. Baadhi walisema kuwa wanaogopa kufanyiwa upasuaji, kusafishwa kunakotokana na uvimbe unaosadikika kutokea baada ya kutumia kwa muda mrefu huduma hizo za kisasa, hasa vidonge maarufu kama Majira. Tarehe za hedhi hubadilika na kutoweka baada ya kutumia dawa hizo za uzazi wa mpango wa kisasa zikiwemo sindano na vidonge, anasema Naomi Haule ambaye ni mhudumu wa baa. Wengine ambao waliomba hifadhi ya majina yao wanasema mbali na kutumia majivu kama njia ya uzazi wa mpango kuzuia mimba na utoaji mimba, baadhi yao wanatumia kisamvu, vidonge vya uzazi wa mpango maarufu kama Majira na majani ya mti unaojulikana kwa jina la songwa kutoa mimba zisizotarajiwa. Wake za watu wanaopata mimba ambazo si za waume wao, wafanyabiashara na wahudumu wa baa, sio siri tunaongoza katika kutumia njia hizi za utoaji mimba kwa njia za kienyeji, anasema Rehema Mwakitalu wakiwa na wenzake eneo la Mwanjelwa, ambaye pia ni mhudumu wa baa.
Walipoulizwa kuwa kwa nini wasitumie njia za kisasa katika utoaji mimba, walisema kuwa kikwazo ni gharama za utoaji mimba kwa njia za kisasa, ambapo mwanamke mwenye mimba mwezi mmoja hutoa shilingi 40,000 ili asaidiwe kutoa mimba hiyo. Walizitaja hospitali ambazo zinahusika kutoa mimba hizo kwa siri kuwa ni pamoja na hospitali ya wazazi Meja na zahanati zingine za madaktari binafsi zilizopo eneo la Nzovwe, Mama John wa Uyole. Aidha, mbali ya hospitali hizo, wanawake hao walisema kuwa pia kuna waganga na wakunga wa jadi wanaosaidia kutoa mimba hizo ambazo wanadai kuwa hazikutarajiwa na kwamba wakunga hao wapo eneo la Mapelelele wilaya ya Mbeya na Iwabi jijini Mbeya. Kuhusu maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, wanasema ni bora kupata ukimwi kuliko mimba kwa sababu ukimwi unajulikana baada ya muda sana na unapata dawa za kurefusha maisha, lakini mimba ukipata huwezi kuendelea na starehe, na ukijifungua unalazimika kulea mtoto kwa muda mrefu, huku na wanaume wengi hawaeleweki kwenye matunzo, wanasema wanawake hao. Wanawake wahudumu wa baa walipoulizwa kuwa kwa nini wanatumia zaidi majivu kama njia ya uzazi wa mpango na utoaji mimba, walisema kuwa baadhi ya wanaume huwa hawapendi kutumia mipira wakati wa kujamiana, hivyo baadhi ya tendo la ndoa wanalazimika kutumia njia hiyo kama moja ya njia rahisi ya kuzuia mimba kutotunga. Walipoulizwa kama wanajua madhara ya kutumia huduma ya majivu na kisamvu kwa muda mrefu kama huduma ya uzazi wa mpango na utoaji mimba, walisema kwa hofu yao ni kwamba wanaweza kupata kansa au kutokuzaa tena. Ili kuepukana na kupata madhara ya kansa yanayoweza kutokana na majivu, huwa mtu akinywa basi siku hiyo anatakiwa kunywa maji kwa wingi ili kupunguza kemikali zitokanazo na majivu, anasema Asha Juma. Anasema yeye ni mama wa watoto watatu na tangu amepata mtoto wake wa kwanza mwaka 98 amekuwa akitumia majivu kila baada ya tendo la ndoa, na kwamba alipojaribisha kutumia vidonge alisumbuliwa na nyonga na kukosa hamu ya tendo la ndoa, hatimaye akaenda kusafishwa, na alipojaribisha sindano pia alipata madhara ya kukosa hamu ya tendo la ndoa, ambapo mpaka sasa anatumia majivu kama njia salama kwake ya uzazi wa mpango. Baadhi ya madaktari waliohojiwa kwa sharti la kutoandika majina yao gazetini wamekiri kuhusika na biashara ya utoaji mimba kwa njia za kisasa na kuzitaja njia wanazotumia. Wenzetu kuna sheria za utoaji mimba, lakini ajabu hapa Tanzania tunakataza, wakati watu wengi wanatoa mimba, tena hasa wake za watu, na njia ambazo wengi tunazitumia kwa usalama zaidi ni kuwatundikia dripu za maji ya uchungu na vidonge vya uchungu vinavyoongeza njia kwa mwanamke, wanasema madaktari hao kwa nyakati tofauti. Siku wanazotumia zaidi ni siku za Jumapili, ambapo wanasema kuwa baada ya kumaliza utoaji huo wa mimba, wanawake hao wanatoka wakiwa salama na kuwapatia dawa za kutuliza maumivu na kuwashawishi kula vyakula na vinywaji vya kuongeza damu. Uchunguzi zaidi umebaini kuwa katika sayansi ya akili watu wanaojamiana huwa wanatumia kinga mara ya kwanza na ya pili baada ya kuanza mahusiano, na huwa hawatumii tena kinga baada ya kukutana mara ya tatu na nne na kuendelea. Sanjari na hayo, imebainika kuwa wauguzi wengi huwa hawatumii njia za kisasa za uzazi wa mpango, licha ya kuendelea kuwashawishi wananchi wengine kutumia njia hizo kwa madai kuwa vidonge hivyo huwa wakivimeza haviyeyuki. Sisi wengi hatutumii kwa sababu kuna madhara makubwa ukitumia kwa muda mrefu, ambapo ukitaka kuzaa unalazimika kwenda kusafishwa kizazi na vidonge hivyo haviyeyuki, na inatia hofu kuwa Kwanguliwa unaweza usizae tena, walisema baadhi ya wauguzi wa hospitali za Ifisi Mbalizi na hospitali ya wazazi Meta kwa sharti la kutotaja majina yao. Mratibu wa huduma za afya ya uzazi na mtoto mkoa wa Mbeya, Priska Batuyuyu, anasema kuwa mila na desturi ni tatizo katika utumiaji sahihi wa uzazi wa mpango na kwamba katika wilaya ya Mbeya vijijini mwaka 2011 vilitokea vizazi hai 38 kati ya 100,000 na vifo 113. Kwa upande wa jiji la Mbeya mwaka 2011, anasema vizazi vilikuwa ni 109 kati ya 100,000 na vifo vilikuwa 363, ambapo katika uzazi huo hospitali ya wazazi Meta ndiyo inahusika zaidi na inahudumia wanawake pia wanaotoka nje ya jiji la Mbeya. Sasa hapo, mpenzi mtazamaji, tumejifunza kwamba unapomaliza kufanya mapenzi basi koroga majivu katika kikombe cha chai kisha kunywa, ila unywe maji mengi sana ili kuua kemikali ile ya majivu. Lakini pia tumeona wauguzi wakilalamika pia kwamba wao wenyewe hawatumii vidonge vya kisasa, hawatumii njia ya kisasa, kwani vidonge vile vimekuwa haviyeyuki tumboni na vina hatari kubwa ya kuweza kutokuzaa tena. Na pia tumewaona baadhi ya wamama wakilalamika kwamba ukitumia vidonge hivyo basi hutoweza kupata hamu ya tendo la ndoa. Sasa mpenzi mtazamaji, kipi tufanye, kipi tuache? Nafikiri labda njia hii ya majivu inaweza ikawa ni rahisi na salama zaidi kuliko vidonge au njia ya kisasa. Mpenzi mtazamaji, hebu weka comment yako hapo ili tuweze kufahamu mengi zaidi, na kama una lingine ambalo unalolifahamu zaidi ya hili, basi usisite kutuandikia hapo chini. Amdi Mtei, bye bye.